Ndondolo hiyo Bikachala. Ndondolo. Bwana wewe Kwicho, leo uongo. Leo sio kweli bwana, uongo. Afu kumbuka nina ma stress yangu kibao. Nimetoka selo leo tu. Kwa unaomba kidogo kwanza nitulie kwa leo, siku nyingine. Usiku mwema, acha nikupe busu tu kalale.
Nyie mnafanya nini hapo? Ha, nimeona. Nimeona.
Kanga Rubeta na Omari. Umeona nini?
Si nimeona hapo mnalishana, sijui mna. Nimewaona mlikuwa mnakisiana, Bikachala na huyo mzee Kwicho. Mlikuwa mnakisi, nimewaona.
Bikachala, umeona ni jinsi gani hawa askari hawana adabu siku hizi? Yaani anakuja tu mbele ya mtukufu Malkia, nimewaona. Kaona nini? Kaona nini huyu? We Kitundu, narudia tena kukuuliza kama mtukufu Malkia, na uzingatie majibu yako, yazingatie heshima. Umeona nini?
Mimi abe, mimi nimeuona mkono wake Bwana.
We Kitundu, umeona nini?
Mkono wake Bwana, nimeuona mkono wake Bwana. Mwenzenu nimeokoka.
Huyu chizi amechanganikiwa. Wewe, najua umekiona tulichokuwa tunakifanya na Kwicho. Chonde chonde na kuomba ujifunze kufunga domo lako hilo na kujua vizuri wewe kihelehele, halafu unajifanya unajua kuropoka sana. Sasa wewe endelea kuropoka ropoka, siku kikulambe. Umesikia wewe? Najua umetuona tulikuwa tunafanya nini. Ndiyo, tulikuwa tunakisiana, lakini iwe siri yako, usithubutu kumwambia mtu yeyote yule.
Sawa mtukufu Malkia, mimi nimekuelewa. Sitamwambia mtu yoyote yule, japo kumbe mali ya mfalme Bokasa ni mali ya wengi. Mimi nikajua naitwa Finyungula tu mfalme, kumbe hata huyo Kwicho. Ila bunabu sema ukalonge, bunabu kama ukalonge, bunabu sema ukalonge. Siwezi kusema popote Bikachala.
Asanteni sana kwa kutizama video hii mpaka mwisho. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika chaneli hii ya Mpemba Backup, bila kusahau kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.